Naam, idara ya mashindano ya shirikisho la soka nchini FKF imekutana na maafisa wa vilabu katika daraja la kwanza la wanaume la ligi ya FKF ili kujiandaa kwa msimu wa 2022/2023. Viongozi hao, kunradhi mtazamaji, waliarifiwa kuhusu maandalizi ya kuanza kwa ligi hiyo mwishoni mwa juma hili, huku uhakiki wa ratiba pia ukifanywa. Waliarifiwa pia kuwa ligi ya daraja la kwanza ya FKF itakuwa na jumla ya timu 16 katika kanda mbili msimu wa 2023 mpaka 2024.
Tuna recap kujua vile season itakuwa, tunaongea moja mbili tatu kuhusu rules and regulations, vile season itakuwa, tuna discuss fixture, tuna discuss kama kunaweza kuwa na maybe potential sponsors, vitu kama hizo. Federation kama wanaweza jaribu watafute sponsor kama last time vile walipata BetKing. I think hiyo grants tulipewa, hiyo pesa ilishikilia mahali juu, si kama timu ya mtaa ilitusaidia sana kwa hizo away matches. So anything tunaweza pata itakuwa mzuri sana. Then sisi kama clubs pia tunang'ang'ana tuone kama tutatafuta mdhamini.
We are happy that the league is back. Finally, the boys can be able and the girls can be able to go and play and showcase their talent. We are happy that the football is back, but I think football is back at the wrong time because we feel like this is the month of December. You see, in Kenya is a festive month, so people are traveling all over. We are praying that maybe by January the league will be going on well, but we're just happy that the league is back.
Sasa maissue zenye kama ulikuwa unapata issue ya na referee kwa uwanja ama games ziko mbaya, una report, nobody is actioning. Now we are sure there will be action. Now we are happy because at least vile kumerudi hivi, federation ilikuwa inatupatia hata mpira, unaona, support, financial support pia ilikuwa inapatikana kidogo kidogo vile inakuja. Now at least tunaweza ng'ang'ana vile sisi owners of the club tunang'ang'ana ku raise our young talents, of which when their talents are showcased, it's the federation that benefits and the country benefits. So we are looking forward to a brighter future that now that we have proper direction and somebody who is listening, somebody who understands what is football. Tuache hii kizungu mingi please, mpira iko kwa mikono mzuri. Kwanza ile kitu nimefurahi kabisa, CS ni mtu anajua mpira, because without that, that thing will not even be resuscitated.